Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Chochote unachokiona kama mafanikio ujue ni mfululizo wa kushindwa mara kwa mara. Chochote unachokiona kama mafanikio ujue ni mfululizo wa kushindwa kwa mara kwa mara. Anything that is successful is a series of failures. Anything you see as a successful is a result, is a series of failures. Chochote unachokiona kama mfululizo wa mafanikio, kama unachokiona na mafanikio, ujue ni mfululizo wa failures. Mtu alifeli akainuka akaanguka, akainuka akaanguka, akainuka. You don't know behind the curtain. Ukiuliza leo VHM miaka 11, tumetimiza miaka 11. Mungu ametufanikisha. Mungu ametusaidia sana. Mambo mengi sana Mungu ametusaidia. Tumefanikiwa katika maeneo mengi sana. Tumepiga hatua sana. Ask me. Niulize mimi. Nyuma ya pazia. Nini kimefanyika nyuma ya pazia ambacho mbele ya hadhara hakionekani? Tulikwama wapi na wapi? Tulipambana wapi na wapi? Tulistruggle wapi na wapi? Tukipita tunaonekana tuko well off. Tumefanikiwa, kila kitu ni kizuri. Hata mtu anaweza akatuangalia kwa nje na akatamani na yeye afanye kitu hicho hicho kama tunachokifanya sisi, bila kujua kwamba zile seals za failures zetu, za struggle zetu, tulipambana nazo kwa kiwango gani na tuliwezaje kuzivuka mpaka tumeweza kufika hapo. Ndio maana kanuni ya uongozi inasema anything that is successful is a series of failures. Kitu chochote ambacho unakiona kinafanikiwa, nyuma yake kuna mtiririko wa kushindwa na changamoto nyingi, lakini hicho kitu ndio kimesababisha hicho kitu kimesimama. Na jambo la nne, mimba ya mawazo yako ya ndani itazalisha kile ulichokiwaza na kukiamini. Mimba ya mawazo yako ya ndani itazalisha kile ulichokiwaza na kukiamini. Whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. Whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. Mawazo yako ya ndani, mimba ya mawazo itazaa. Kwa hiyo jiulize, mimba ya mawazo yako, umebeba mimba ya nini? Kwa sababu chochote ambacho kimebebwa ndani ya mawazo yako kitazaliwa na kitakuwa. Kwa hiyo ukiamini kwamba wewe huwezi, hiyo ndio mimba ya mawazo yako yanakutuma kwamba you can't, huwezi. Basi ukiwaza hivyo na ukaamini hivyo, mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto ambaye anaitwa siwezi. Na kweli hautaweza, kwa sababu ilikuwa ni mimba, kaamini hivyo na mtoto akazaliwa siwezi, na kweli hutaweza. Lakini ukibeba mimba hiyo hiyo ya mawazo na mawazo yako yakawa mazuri, yakaamini kwamba unaweza bila kujalisha mazingira, ukaamini tu kwamba naweza, na ndivyo ukavyoamini, mtoto atazaliwa, na mtoto atakayezaliwa ataitwa Naweza, na kweli atakuwa anaweza. Kwa hiyo umebeba mimba gani kwenye mawazo yako? Kwamba umeshindwa kabisa au unaweza? Kwa sababu chochote utakachokibeba na ukakiamini kitakuwa. Wazungu wanasema life is how you make it. Maisha ni vile unavyoyaweka. Kuna watu wamejiweka kama maskini, wataishi maisha ya Umaskini. Kuna watu wamejiweka kama watu wenye uwezo, wataishi kama watu wenye uwezo. Mimi nilifanya kazi kwenye kambi ya wakimbizi wa Rwanda na Burundi, miaka hiyo ya vita. Pale kambini waliokimbia vita wote wako kwenye kambi moja la wakimbizi. Lakini unakuta kwenye vile vile vijumba vya maturubai ambavyo wamepewa na UN, kuna wengine ndo wamejenga hivyo hivyo vimeishia hapo, lakini kuna mwingine kajenga hicho cha kijumba cha maturubai, lakini kaenda kakata vimitimiti huko polini, amechomeka chomeka, ametengeneza ka fence kamitimiti ya kuchomeka chomeka vimjiti mjiti, alafu amefunga funga na kamba, alafu pale mbele ameweka kigeti na chenyewe cha mitimiti cha mibanzi mibanzi mianzi mianzi, unafungua geti ndio unaingia kwake. Ni mkimbizi ambaye kwenye akili yake anadhani anakaa kwenye nyumba yenye fence. Na ni hema lile lile, lakini anaamini kwamba nyumba lazima iwe na fence. Kwa hiyo hata kama fence yenyewe ni ya fito na imezungushiwa tu kwa kamba, hata kama geti lenyewe ni la mianzi, lakini kwenye mind yake akirudi nyumbani anasema wow, nimerudi nyumbani, this is a beautiful house, niko kwenye jumba langu, nyumba yangu ina fence na ina geti. Life is how you make it. Wewe ukijiona maskini na ukauamini umaskini, utakuwa maskini. Wewe ukijiona unaweza na ukaamini kwamba unaweza, utakuwa unaweza. La tano, kile kinachojijenga ndani yetu ndicho kitakachobadilisha uhalisia wetu wa nje. Kile kinachojijenga ndani yetu ndicho kitakachobadilisha uhalisia wetu wa nje. What we achieve inwardly will change outer reality. Kile kinachojijenga ndani mwetu ndicho kitakachobadilisha uhalisia wetu wa nje. Ukimwona mtu kwa nje vile alivyo, ni matokeo ya kile kilichojijenga kwa ndani. Ukimwona mtu muoga, anaogopa mbwa, anaogopa paka, anaogopa nini, sio nje, ni ndani. Kule ndani ndiko kuliko na shida, hakuna huo ujasiri, kumejaa hofu, kumejaa uoga. Kwa hiyo unatokeza kujidhihirisha kwa nje. Mithali 23 mstari wa 7, maandiko yanasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, you as a leader, unaona nini ndani mwako? Unaona picha gani ndani mwako? Kwa sababu picha unayoiona ndani mwako ndiyo itakayojitokeza kwa nje, ndio utakayoitendea kazi kwa nje. Ukijiona ndani mwako kama failure, usiyeweza chochote, ndicho kitakachojitokeza kwa nje. Ukiona ndani mwako kama watu wanakuchukia, hata kama hawakuchukii, lakini wewe ukajiona ndani mwako, bwana, mimi naona watu hawa hawanipendi, kanisa hili hawanipendi, basi ghafla watu wataanza kukuchukia. Waliokuwa hawakuchukii, ghafla wataanza kukuchukia. Watu ambao wanakuchukia, watu ambao hawakupendi, watu ambao ni maadui zako, ndani mwako ukianza kuwaona kama marafiki, ingawa wao wanakuchukia, wewe ukawaona kama watu wa karibu, kama watu wa marafiki, kama watu ambao sio wa kuwachukia, ghafla ile hali yako ya ndani itareflect kwao na kuwabadilisha wao. Wataacha kukuchukia, wataanza kukupenda. Na baadaye watakuwa wanajiuliza, hivi kwa nini nilikuwa namchukia huyu? Kumbe it is the internal reflection, ni ile hali yako ya ndani. Kwa hiyo haina uhusiano na watu wa nje. Mimi kupendwa sitegemei niende mahali fulani ndio watu wananipenda. Natakiwa nianze kubadilisha huo mtazamo wangu ndani kwanza. Nione watu wote wa Mbeya wananipenda. Nione watu wote wa Tanga wananipenda.
Nione watu wote wa Singida wananipenda. Nikishaweka huo mtazamo ndani mwangu, huo mtazamo ndo utalazimisha hata wasionipenda wanipende, hata walio maadui zangu wanikubali, kwa sababu ya ule mtazamo wangu wa ndani. Kwa hiyo chochote kinachojijenga kwa ndani kinajileta nje, ka uhalisia wake unakuja kwa nje. Kwa hiyo hakikisha ndani mwako uweki makorokoro, kwa sababu yale makorokoro yataenda kwa watu unaowaongoza, wataanza kukuwazia makorokoro, na utakuwa unashangaa makorokoro yametoka wapi? Yanatoka kwa kiongozi. Kiongozi ana nguvu sana ya kuambukiza. Watu wako watafanya vile wewe unavyofanya. Ukiwa mtu mwenye upendo, utaambukiza upendo kwa watu wako. Ukiwa mtu mwenye kuwasema sema watu, utaambukiza roho hiyo hiyo ya kuwasema sema watu kwa watu wako. Ukiwa mtu mwenye furaha, utaambukiza furaha hiyo hiyo kwa watu wako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.